Hapa. Boss, boss, ngojea hapa. Aha.
Rais, habari yako?
Mzuri, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Hassan.
Mohamed Hassan.
Yes.
Unatoka wapi?
Natoka Ngong.
Ngong.
Pale mahali unajenga affordable housing.
Pale pa affordable housing.
Yes, hapo. Yes, sir.
Nikuulize kwa sababu umesema pale kwa affordable housing.
Yes, sir.
Kuna watu wanafanya kazi hapo affordable housing?
Wengi sana, hata mavijana marafiki zangu wanafanya kazi hapo, pia my neighbors. Yes.
Your neighbors pia wanafanya kazi pale
Hapo kwa affordable housing, yes.
affordable housing.
Yes, sir.
Very good.
Yeah.
Sasa uli apply namna gani ndio ukafika hapa?
Mimi, Your Excellency, nili dial *254# na nikaenda through all the processes. Wakaniuliza kama niko na disability, nikasema yes. Wakaniambia niweke namba yangu ya disability ambaye ndio hii, na wakanipatia hii pesa.
Okay.
Sasa Rais, mimi nikisimama hapa nina represent watu ambao wako na ulemavu Kenya mzima. Rais, for the first time umefanya watu kama sisi wa feel very very important person. Na hata ukiangalia hii ID yangu imeandikwa hivyo. So Bwana Rais, sisi tunakushukuru na Yes sir.
Nikuulize, Ulifanyiwa training?
Nilifanyiwa training ya 3 days na nikapewa lunch na fare.
Yes.
Yes sir.
Hii fare ni gani tena hii fare?
Ya kutoka kwa nyumba Hadi kwenda mahali unasomeshwa mambo ya biashara.
Na kurudi. Sio ile fare ingine ile.
Ah, si ile fare ile watu wamezoea. Yes sir.
Haya. Alafu sasa what is your plan?
Okay, my Plan ni kuweka kuku, lakini si kuku ya mayai ama broiler.
Pesa.
Yangu ni ya kuweka kuku ya kienyeji. Juu sahii ukiangalia watu wengi wanatoka wanahama kwa kuku ya broiler, wanakula kuku ya kienyeji. So hii pesa ndagawa mara mbili, ndanunua kuku za kienyeji na ingine nataka kuweka biashara ya security dogs, German Shepherd. Hii nitauziwa kike moja 10,000. So the reason why nataka kuanzisha biashara ya maumbwa ni kwa sababu ukipatia askari kazi ya kuchunge anaweza sinzia. Sasa ile anasinzia, umbwa akibweka, askari atastuka amuke. So hiyo ndio biashara yangu, Bwana Rais.
Umepanga?
Yes sir, nimepanga Kabisa.
Vizuri. Unajua mahali utaenda kuzinunua?
Yes, nisha identify.
Haya.
Na ndakuja nikuletee kuku kule ukunywe supu. Yes sir.
Asante sana.
Thank you, sir.
Thank you very much. Niko na mrembo hapa. How are you, my dear? Habari yako? Hello. How are you? Very good. Huyu mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Maria Gathoni.
Maria. Habari Maria? Very fine, eh? So, how did you apply? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Emily, nimetoka Gatundu North, Kiambu County. Nilipata Nyota I think mwezi wa tatu in Facebook nika apply.
Last year.
Yeah, nikaambia beshte yangu akaniambia, "Ah, hakuna kitu kama hiyo. Nyota mu apply mwezi wa tatu."
Haya.
Hamwezi pata pesa, hakuna pesa. This round hamwezi pata pesa. Ati tulichakua mtu anatudanganya. Nikamwambia mi hajai nidanganya, wacha ni apply, nikipata nitakuonyesha. Tuka apply. Wakati tulikuwa tunaenda training, akaniambia kumbe ilikuwa ni ukweli. Heli ninge apply saa ningepata hizo pesa. Saa asubuhi nikikuja huku nilimpigia nikamwambia, si niliambia nimedanganywa. Saa hii niko kwa bus naenda Kasarani nakuja na 22,000 niendeleshe biashara yangu.
Okay.
Yeah.
Sasa huyu Maria ulikosa mtu nyumbani?
Sina mtu wa kumwachia na alikuwa ataende shule, nikaona time ya kumchukua hakuna mtu atanichukulia, nikaona tu nikuje na yeye. Yeah.
So unafanya biashara gani?
Mi nafanyanga biashara ya mali mali, nilikuwa kidogo, sikuwa na kubwa sana sasa, lakini sasa hata kaa tunaweza enda mapema na tushukia pale Kamukunji, niende na stock niwaonyeshe receipt, niwaambie zimetoka kwa pochi la biashara ya Nyota.
Very good.
Yeah.
So wewe ni mtu wa mali mali.
Yeah.
Biashara kwa sasa, ile biashara unaendesha saa hizi
Ni biashara dogo, si kubwa.
ni kama stock.
Nilikuwa nimeanzia na 5000.
So stock yako saa hii ni karibu 5000.
Yeah, ni kadogo. Yeah.
So hii 20,000 itakusaidia vipi?
Hiyo itanisaidia kabisa juu nitaweza kuleta the fast coming things, juu sometimes huwa unaulizwa uko na kitu fulani hauna, juu hauna hiyo pesa nyingi ya kuleta hiyo stock, so unamwambia sina, lakini next time utakuja kuangalia. So sasa hawatakuwa wanakuja wananiuliza uko na kitu fulani, nawambia sina, sa watakuwa wanaipata hapo.
Tumpigie huyo mrembo makofi jameni. Thank you very much.
Asante.
So unajua ukipata hii 22,000 ukisongesha kidogo tutakufuatilia.
Yeah.
Kwanza ukipitia hapo, ulisema unapitia wapi?
Kamukunji.
Kamukunji hapo, uchukue stock.
Yeah. Leo naenda na stock niwaonyeshe pesa ya Nyota ya Ruto ni ukweli.
So unajua sasa ukisongesha namna hiyo, sasa utapatiwa another 25,000.
Yeah.
Sasa utajua ukipata ile 25,000 nyingine, wewe unaona kama utafanya kazi gani nyingine?
Sasa nikipata hiyo 25,000 ingine nitaongeza sasa hii pesa ya sweets, mpaka sweet, biashara ya sweets nitaongeza juu kwa saa hii niko soko kule Kamwangi Market. Our modern market by the iko karibu kuisha. Asante sana Rais.
Ile modern market ya Kamwangi.
Yeah.
Wengine wanasema ati hakuna soko hapo.
Ah, soko tumejengewa, iko very smart, ni kubwa, ina accommodate a lot of people.
Asante sana.
Yeah.
Pigeni makofi huyu mrembo. Asante sana. Mrembo Maria, habari yako? Unajua mimi naitwa nani? Unaitwa nani?
Sikujui.
Maria. Naitwa Maria. Na mimi naitwa, unajua jina yangu? Mimi naitwa William. Hebu sema William.
William.
Tutaenda nyumbani na mama. Haya. Kwa mama. Asante sana. Haya, tuko na mrembo mwingine hapa. What is your name, my dear?
My name is